Karibu tena mtazamaji, unatazama Jukwaa la KTN. Leo tunajaribu kudadisi kuona iwapo tutapata suluhu kuambatana na masuala ambayo yanatutatiza sisi kama raia, yanayotatiza taifa. Ndio kila mmoja analalamikia hali ngumu ya maisha. Tumeona maandamano yalifanyika juma lililopita, yalitarajiwa kufanyika leo lakini yakasitishwa. Wanaazimio wakasema leo watawaomboleza wale walioaga dunia. Suluhu ya kudumu itakuwa ni gani ambayo italeta amani na utulivu humo nchini, ndio mwananchi apate haki zake na taifa litulie, liwe na amani. Tuko naye mheshimiwa kutoka Ongata Rongai. Unajua tunajua Ongata Rongai.
Amuje Nkaimurunya.
Nadhani nitatembea Kajiado siku moja.
Itabidi yote ilikuwa initially Nkaimurunya na Rongai and Olkeri ilikuwa yote Ongata Rongai, so ikagawanywa ikapata watoto wengine.
Oh.
Rongai ndio baba ya Nkaimurunya, ndio baba ya Olkeri.
Oh. Ni vizuri sana, itabidi tutembee nchi tuweze kuijua vizuri.
Itabidi, itabidi.
Na umetutolea mfano wa hali ilivyokuwa mwaka 2007. Takriban watu 1500 walifariki wakati huo, takriban watu 300,000 wakabaki bila makao, na najua kuna wengi bado wanaishi katika yale makao ya wakimbizi humo nchini.
Yes. Yes. Kabisa. Yes.
Na tunaona hali ambayo tuko kwayo sasa hivi. Umesisitizia umuhimu wa mazungumzo, lakini tumeona
Ndio. Yes.
mchakato mzima wa kuandaa yale mazungumzo ya amani haujafaulu, haujazaa matunda. Mara ya kwanza walizozania ni nani ataketi, mara ya pili wakazozania ni hoja zitakazojadiliwa, kisha mazungumzo yenyewe yakasambaratika. Upande wa Kenya Kwanza unalaumu Azimio.
Ndio. Ndio.
Tumewasikia hata juma hili wakisema tunawakaribisha tena katika meza ya mazungumzo, kwamba hawajaweza kuafikiana kuweza kuzungumza, kutafuta suluhu. Ni nia hakuna au ni kweli hoja hazina uzito au tatizo liko wapi?
Suluhisho hawaja kulingana vile imeonekana ni kama wote hawajaamua kukaa chini pamoja waongelee kuhusu nchi. Na watakapoamua kukaa chini waongelee kuhusu nchi, hapo ndio suluhisho itapatikana. Na nitakukumbusha tena 207 Kajiado County yote hakuna mmoja alimwaga damu moja hivi, na uchunguze. Lakini waliokufa ni we. Jua nini? Viongozi tulikaa chini tukatafuta suluhu na tukasema nchi ikiungua, kaunti yetu kama area, kama kaunti yetu hautaki vita. Na kwa ukweli usisahau 207 aliyekuwa by then chairman alikuwa anaitwa Kores, alikuwa wa ODM. Mi by then I was nilikuwa na PNU. Na tulikaa chini kama viongozi tukaweka vyama kando, tukaona area yetu. Na tulipoona area yetu haikutokea vita. And don't forget, niliambia huyu aliyekuwa chairman, fahamu wewe uko ODM na mimi niko PNU, lakini tuweke vyama tushikanishe area yetu. And that's what we did. Hakika hakukumwaga damu hata moja. Kutoka hapo sikiza area nyingine ilikuwa mioto tupu, mioto tupu, kila pahali moto. Juzi mmeona hii vita itokea yote. Governor, wabunge, senator, women rep walishikana wakasema Kajiado haitamwagwa damu. Na ni ukweli haikumwagwa, isipokuwa ni hao vijana walikuwa Kitengela. Na mimi nashuku wale ni kama vijana waliokuwa wametumiwa. Sidhani kabisa. Unajua vijana ni vijana tu, kukija vijana 100 waanza kuandamana na waanza kuwakisha mioto, 500 wa ile area wataingia, waanza wanaona tu mchezo, lakini si mchezo. Hapo ndio mwisho uanza. Zubita, kuna nchi ilikuwa inaitwa Rwanda. Rwanda 1992 91, hata kama sikumbuki vizuri, vile ilianza tu na hiyo. Wakaanza kanini Karumas nini nini, baada ya Rumas ndege nafikiri ndege ya Habyarimana ikagongwa. Nchi yote ikaisha. Ikaisha sababu ya watu wawili, mtu mmoja. Ikaisha hivyo. Kenya nayo tukiangalia hivyo tunaweza anzisha moto na Ruto na Raila ama Uhuru. Moja tu, sababu ni kiongozi aseme nchi wake itawaka. Lakini ikiwaka, ufahamu Zubida, mimi sina pahali pengine ya kwenda. Hapana. Mimi nimezaliwa Rongai. I was born and brought up in Rongai. Sina kwetu reserve. Hivi namaanisha aje? Nitakufia wapi? Sasa nataka kumaanisha aje? Sisi tukiwa Kenya, Kenya ndio kwetu nyumbani. Ufahamu hujui vizuri ama Uhuru, Raila na Ruto wako na nchi ng'ambo, wako na maboma nje. Hivyo kukiungua mtoto ya Uhuru, mtoto ya Ruto, mtoto ya Raila wataenda nje. Lakini mtoto ya maskini atabaki hapo.
Vizuri sana, atabaki pale. 1989 nilikuwa kijana mdogo. Niliweza kuajiri vijana, nilikuwa na kware. Niliweza kuajiri vijana wa kijeshi wa kutoka Uganda. Wamehangaikia kwao juu ya ile vita iliyokuwa, wakapotelea hapa. Unakuta brigedia mzima mzima, kuna jamaa alikuwa anaitwa David, hiyo jina lingine sikumbuki, lakini alikuwa ametoka Uganda. Amekuwa maskini, amekuja kulima mafuti. Na siku anajua, waacha wakati kulipotulia, jamaa alirudi kuja kwangu na gari kubwa na bodyguard. Juu ya nini? Tabu ilimgonga, ikawa hana mbele wala nyuma, ubrigedia ukafika mwisho, ujendo ukafika mwisho, na watoto hayuko hako nao, bibi hayu hana, wamezambaratika, walikuja Kenya, kukimbilia Kenya, kila mtu aokoe uhai wake. Walipokuwa wakiokoa uhai wao, huyu jamaa David alikuja kuchimba mafuti kwangu. Mimi nilikuwa kijana mdogo, nikampatia kazi ya kulima mafuti, simjui. Akalima mafuti, kulima mafuti, na nilikuwa na kware. Sasa baadaye nikaambiwa, unajua huyu mtu ni nani? Siku nilifahamu baada ya miaka aliponitembelea jamaa akiwa na bodyguard. Vile tunaona viongozi wengi hapa mnawaona, unasikia mtu sijui ni nani, sijui ni nani, sijui ako na kazi kubwa. Kukiharibika, ile pesa iko bank haitakusaidia. Hapana. Ile manyumba uko nazo haitakusaidia. Utasaidiwa na mguu yako na mbio yako na pale utafika, na ukifika Uganda, Tanzania, kwingine, hakika utachukuliwa kama slave wa hiyo nchi. Utakuwa kama slave kabisa. Na maanisha aje? Tujenge Kenya tukijua hatuna nchi nyingine, hakuna pale pengine tunaenda, na hapa ndio utakufia.
Na vijana wanakusikiza sasa hivi, kwa sababu kabla nirudi kwa hilo swala la viongozi na nia yao katika kusuluhisha mambo haya, vijana mara nyingi umetaja pale, wao ndio wanaonekana sana kuwa barabarani kwenda kuandamana nyakati za uchaguzi, wao ndio hutumiwa wakati wa kampeni na kadhalika, lakini mwisho wa siku inakuwa wao hawajafaidika sana.
Ndio. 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 Ndio.
Tumewasikia vijana wakisema kwamba hawakupewa nafasi za kuongoza na kadhalika.
Nakuuliza Zubeda.
Naam.
Nakuuliza.
Nataka pia niwasikize wanachokisema.
Na wacha kabla hata hujauliza nikuulize.
Naam.
Kuna uongozi, si baada juzi uchaguzi ulikuwa. Waliopata viti unakuta mtoto ya Ruto ako ndani kwa uongozi. Mtoto ya Raila ako ndani. Mtoto ya Kalonzo ako East Africa akiwa mbunge. Mtoto ya ndugu ya Raila ni senator, hata nominated ama vile alipata. Na maanisha aje? Wale viongozi wanajiangalia, lakini mtoto ya maskini anabaki pale pale chini. Wote, nasema wote kwa jumla, wanajiangalia, maskini anabaki pale chini. Usiongojee jambo lingine. Na wenye kutumiwa, unajua vile usemekana, dume mbili zinazopigana, nyasi ndio umia. Na nyasi ni nani? Ni maskini wa kawaida.
Na kwa hivyo basi turudi, wito wako ni gani kwanza kwa vijana?
Wito wangu ni vita iwachwe kwa vijana, wawache maandamano. Viongozi wafahamu wakichoma nchi hatuna, hawa wataenda, sisi hatuna pahali ya kwenda. Na sisi kama watu wa chini tujiulize, hawa watu sababu wanataka kuchoma nchi, wakienda sisi tutabaki wapi? Nimekupa mfano ya Uganda vile kutokea. Nimekupa mfano ya Uganda vile kutokea. Na si hata juzi 92 tuliona wakati wa Rwanda vile kutokea. Hakukuwa na kiongozi juu alikuwa nani? Hapana. Shida ikitokea nchi ikichomeka imechomeka. Na tuko tayari kuona nchi yetu ikichomeka. Hatuko tayari.
Nisome kauli mbili tatu kutoka kwa watazamaji wetu. Mmoja hapa anasema suluhu ya kudumu ni viongozi wetu watambue kila mmoja ana jukumu la kulinda amani, uhai, mali na kila kitu kinachomhusu mwananchi.
Ndio. Yes, exactly. Yes.
Wakiweka hayo mbele, natumai hakuna kitakachoharibika. Ni Eric Kimani akiwa na Manga. Na kwa hili bado nirudi kwa hilo swala la viongozi.
Ndio.
Kuna ujumbe ambao uliwekwa kwenye ukurasa wa Twitter leo, kwenye ukurasa wa Rais. Natumai ni ukurasa wake sahihi kwa sababu unajua siku hizi mitandaoni huwezi kujua.
Ndio. Ni mingi. Ndio.
Akisema, kakangu Raila, nimevuka nimeenda Tanzania kwa mkutano, lakini jua niko tayari kwa mazungumzo na wewe wakati wowote.
Ndio. Yes.
Lakini ndio tunaona hizo ishara tuseme pale katika mtandao, lakini wao wenyewe kweli wamedhihirisha ishara na dalili za kutaka mazungumzo. Kuna wakati mmoja, unakumbuka wakati kulikuwa ni kuna mkutano waliohudhuria pamoja, kisha wakaenda kwenye soka Kasarani, kisha wao tu wakaanza kuona dalili, kweli hapa mambo yatazama tu.
Ndio, ndio. Yes. Yes. Yes.
Lakini baadaye mazungumzo yale ya maridhiano yakaweza kusambaratika. Haswa nini ambacho kinaendelea kwamba haya mazungumzo bado?
Unajua Zubeda, wana viongozi wote wana supporters wao. Na hawa supporter mara nyingi usukuma viongozi kwa moto. Unakuta kiongozi anaambiwa wewe usirudi nyuma. Sasa akiambiwa usirudi nyuma, na sababu anafahamu supporter wake akimwambia yeye ndio dume, na ni kweli yeye ndio kila kitu.
Unajua atataka kuonyesha supporters wake yeye ni kiongozi, yeye ni dume, haudi nyuma. Naye mwingine aonyeshwe hivyo. Wakionyeshwa hivyo ati huyu anashika supporter wake na mwingine wake, nchi itachomeka hivyo. Na ikichomeka, hawa supporter na hawa supporter watabaki wakiungua. Hawa viongozi Ruto na Raila watapanda ndege waende nje na watapokelewa, watakaa vizuri. Hakuna hata kwa nje watakuwa na bodyguard. Lakini wao ulioongoza kupiganisha, kusupport, shika uwe na ugumu, hawatafaidika.
Aha.
Watakuwa kwa shida.
Haya, mmoja hapa anasema suluhu ya kudumu ni Bwana Ruto na Raila kuketi chini wao wawili na kumaliza tofauti iliyopo Kenya kwa wakati huu na wasihusishe wandani wao. Ni Kabare kutoka Thika.
Hiyo ndio njia. Hiyo ndio njia. Wakae chini bila kuhusisha wandani wao. Hiyo tu ndio njia.
Lakini hiyo nia ipo. Kwa sababu unajua tangu wakati wa uchaguzi ilisemekana kwamba oh, hatutazungumza kwa sababu kile hawa wanataka ni handshake, nusu mkate na kadhalika.
Well,
Mambo ikawa kwamba sasa mambo yote yaka.
hebu tuseme hivi. Hata Raila mwenyewe ni kama hako tayari. Na Uhuru na Ruto naye ni kama hako tayari. Nasema sababu ya nini? Tayari kulikuwa kumetangazwa kiti cha kiongozi wa upinzani. Ilikuwa imetangazwa na serikali. Kiti ya kiongozi wa upinzani, na yule angechukua ni nani? Si ni Raila? Ama sivyo? Yeye ndio angechukua, hakuna mwingine angechukua. Usiongoje hao wengine wote kina Kalonzo kina nani ati Raila ndio angechukua kiti ya kiongozi wa upinzani. Na hiyo yote ilipiga kwa kiongozi hiyo sasa ikifika pale ni kama bibi Zubeda uko na bwana. Ukiwa na bwana alafu usikie mwingine asema I want share ya huyo bwana. Utasema ndio? Hautaitikia. Uongozi ndivyo ulivyo. Hivi ndivyo ulivyo.
Mwingine hapa anasema hii maandamano si ya Azimio, ni ya Wakenya, na kile tunapigania ni kile kinatukera zaidi, ambacho ni hii serikali inajaribu kuepuka high cost of living. Kama hao walipiga ni haki yao, pia sisi itabidi tupiganie haki yetu.
Yes.
Mwingine anasema Zubeda, suluhu ya kudumu ni wanasiasa kukubali matokeo ya uchaguzi na kukubali ya kwamba uchaguzi uliisha, wakubali wakuje pamoja, wajenge nchi pamoja.
Kabisa.
Ni Kenas Kiptoo. Mwingine anasema suluhu ni bei ya mafuta ishuke, kwa kuwa watu wengi wanategemea mafuta. Bei ya mafuta ikishuka, kwa hakika hatutaona vijana wakiandamana. Heri ushuru iongezwe kwa sekta zingine na wapunguze bei ya mafuta, kwa sababu wote wanaoandamana wanalilia uchumi kwa juu. Mafuta ikiteremshwa, kila kitu itakuwa shwari. Wakenya wanasema kwamba wanapigania kile ambacho wanaamini ni haki yao.
Ndio, ndio.
Wanahisi ni kama kana kwamba wametelekezwa, imebaki wao sasa wapiganie haki zao, wajitafutie suluhu wao wenyewe.
Ndio, ndio.
Umetueleza maandamano sio suluhu. Wakenya watatetea vipi haki zao wanapohisi kwamba wanadhulumiwa, wanapohisi kwamba haki zao zinakiukwa? Waende wapi? Wamwegemee nani?
Zubeda yote wanasema ni kweli. Lakini akurudisha pale pengine. 2008 kulikuwa na maandamano. 2007 tulipofanya uchaguzi, 2008 maandamano ikaingia. Na ilipoandamano kabisa kabisa kabisa, wananchi wote walisema ni haki yetu na ni kweli ni haki yao, wakachoma nchi. Handshake ilipotokea, story ilifika mwisho. Nataka kurudisha hapa. Hii mambo yote si ya mwananchi anayesema anapigania. Yote tunapigania wala wako juu, viongozi wetu wabebe vile wanabeba, watuchukue vile wanataka. Yaani atuambia enda mtoni, tunaenda mtoni. Enda kwa lami, enda kwa lami. Choma lami, tunachoma. Hiyo jambo ilifanyika hata 92 Matiba ndivyo alikuwa amefanya. Na usahau Matiba aliposema, kuna wakati alikuwa amesema akichukua Asians wataenda. Nikuulize, kama angechukua na Asians waende, Kenya ingekuwa Kenya? Haingekuwa Kenya. Nataka wote tuweke uongozi, tukiwa viongozi ni kwa moja, tuweke mambo yote kando, tushike wananchi na kila kiongozi afahamu. Kiongozi akichaguliwa ni kama vile kuku utaga mayai. Unakuta kuku lalia mayai yake yote. Inapokagua kifaranga nyekundu, nyeupe na nyeusi nalalia. Na mwewe ukija, kuku ndio pigana hiyo mwewe. Juu ya nini? Yeye ndiyo baba kila mtu. Kiongozi kwa mfano, si mimi nimechaguliwa. Nilipochaguliwa juzi niliamua nikawa na kamati ya vijana ya Wajaluo wa ODM, specific kwa watu wa ODM, nikawaambia 10% of the bursary nyinyi mtakuwa mkigawa. Na ikawa ni hivyo. Na wanagawa 10% bila mimi. Na natoa list ya Wajaluo wale wa ODM. Hawa ndio watoto hapa wa ukweli. Juu ya nini? Nikisema nikanyage hata hawa, Si hao ni watoto kama wale wengine.
Lakini hawa viongozi wamefahamu hivyo kwa sababu tangu uchaguzi ulipofanyika na awali ulianza kusema kwamba ile margin ya tofauti ya kura ilikuwa kidogo sana, kumaanisha kwamba kana kwamba wameonekana ni kama nchi, matamshi ambayo yamekuwa yakitolewa na wanasiasa wote yanalenga kugawanya nchi hata zaidi.
Ilikuwa ndogo. Yes. Ndio. Itagawanya.
Je, kweli wameelewa kwamba wao ndio, sisi ndio vifaranga, wao ndio wa kupigana na yule mwewe? Kweli wamefahamu hivyo?
Yes, hawajafahamu hawa ndio wenye kupigana mwewe, wanafahamu hawa wakinapopigana vifaranga wakanyage, vifaranga wakufe, wakikufa, vifaranga yako ikufa sana unainua mikono. Yule mwingine akifa sana na vifaranga inani ni wewe na mimi. If that's what they are doing. Usidanganywe ni mtu. Hivyo ndivyo viongozi wanafanya.
Na kuna mmoja hapa ametuma ujumbe, mmoja amesema ukweli sana mheshimiwa Ongera ni Isaiah akiwa Nakuru. Mwingine anasema Zubeda, usidanganywe na mtu, maandamano ni hela na ukabila pure.
Yes.
How, mbona hatuoni vurugu Nyeri, Meru, Kasarani, Kenyatta Road, ni Mathare, Kibra, Huruma.
Exactly.
My friend, you are a bright girl. Usireason na hiyo dimension ya tax. Mbona hakuna wazee wa 30 and above wanaenda maandamano?
Kinachofanya wasiende wazee, sababu hawaitikii kutumiwa. Vijana ndio wanatumiwa. Wanaambiwa, alafu unajua hakuna kazi Kenya hii, hakuna kazi. Vijana wakishikwa vijana 100, waambiwe sasa leo mko kazi. Kila mtu 500 500. Waakishe moto. Unajua hawa 100 watalipwa, lakini vijana 1000 atakaoingilia hawatalipwa. Na unajua kwa juzi kuna vijana ulikuwa naona anavunjika mguu. Anavunjika kabisa, anavunjwa mguu na inaisha. Do you know hakuna mtu atakayeshughulikia hiyo kijana jameni. Unajua huyo kijana alikuwa na bibi, na kuna uwezekano miaka 3 ikija kama hata akuwa na kazi, bibi atakuwa amechukuliwa na jirani. Unafahamu hivyo? Shida wameleta kwa boma. Na vijana utapata wakiumia sababu ya uongozi. Na mimi nitasema uongozi lazima uangalie watu wanaotumia.
Lakini unaposema hivyo, swala lingine ambalo limejitokeza ambalo limeleta uhasama ni mauaji ambayo yametekelezwa. Tumeona sasa uhasama umeibuka baina ya raia na polisi.
Ndio.
Imekuwa sasa ni kama kumejengwa uadui mpya baina ya pande zote mbili, na inaleta taswira mbaya, kwa sababu kuna nyakati, unakumbuka kuna wakati ambapo polisi walituhumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi, mauaji ya kiholela na kadhalika.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Swala hili nalo lishughulikiwe vipi? Wewe binafsi unaridhika? Ndio rais amesema kwamba aliridhika na namna polisi walitekeleza wajibu wao. Wewe binafsi umeridhika na namna makabiliano ambayo yamekuwepo?
Mimi naweza sema, na mimi nitasema sijaridhika hivyo.
Naam.
Sababu ya nini? Si mtoto wa maskini ndio ameumia. Lakini nikuulize vile vile Zubeda, huyu mtoto wa maskini aligonga askari mawe. Huyu mtoto wa maskini aliambiwa rusha mawe kama wakati wa alikuwa anaitwa aliyekuwa rusha mawe kwa Bible kama Daudi na Goliath.
Daudi na Goliathi.
Sasa walirusha mawe ikapata askari. Askari mtoto wa mtu kama we na mimi. Ni ndugu ya mtu kama we na mimi. Anapogongwa huyu mtu fahamu ako na bunduki. Akigongwa kuwa na bunduki, ile uchungu anaenda kukufa, atafanya nini?
Lakini sheria haiwaruhusu kutumia risasi wakati wa maandamano.
Haiwaruhusu, lakini binadamu kama mimi na wewe Zubeda. Wale ni binadamu kama mimi na wewe. Ufahamu utakapomgonga anasikia uchungu kweli. Na ufahamu umati ukiwa mwingi, wakiwa wengi, wakipewa nafasi hata watachoma askari kwa njia. Wakiwa nafasi watawachoma. Na maanisha aje? Wanawachoma sababu wameincitiwa. Na mwenye kuwa incite ni mimi naweza kusema ni Ruto na Raila. Hao ndio wana incite wananchi. Hakuna mwingine. Sio ndio viongozi wetu.
Mwingine hapa anasema wandani wa hawa viongozi hawataki masikizano kwani wanajijenga kisiasa kupitia kwa hizo vurugu. Mwingine anasema mimi nashangaa watu wakisema Raila na Ruto wakae chini waongee. Ni nini haswa wanaongelea? Siasa iliisha tukachagua Rais Ruto.
Yes.
Raila aendeshe upinzani. Ni Abednego Muinde kutoka Ruiru. Mwingine anauliza, nauliza kama Mkenya, ni njia gani nitatumia kupigania haki? Uliza huyo kiongozi kama si maandamano.
Maandamano mimi na support 100% maandamano. Hiyo ndio njia ya haki. Lakini maandamano, mama mboga unachukua mboga yake ya nini? Huyu mama ameweka kibanda, ameweka unga, unapasua ya nini? Huyu mtu amechukua loan akanunua kagari, unapasua ya nini? Huyu mtu unapiga mwenzako na mawe, ni maandamano, unamuuliza nini? Hivi nataka kuone picha ya wale watu waliotumiwa kwa maandamano kuharibu, lakini si maandamano. Hii ilikuwa njia ya kupigana ili wengine wapate faida. Juu ya nini? Ule jamaa alichomoa gari, kuchomoa tu gari hadharani na inachoma inaisha. Ni uchungu gani alisikia? Si ilikuwa uchungu mkubwa. Huyu mtu alienda Supermarket ikabomolewa yote ikachukuliwa kila kitu, si ni uchungu? Hiyo ni maandamano ya kweli. Huyu mtu alipata mama mboga anachukua mboga zake, hiyo si maandamano, hiyo ni ukora. Kuna vijana wanapo wanatumika kama maandamano na ndani yao ni mikora.
Suluhisho ni kuwa na IEBC isiyo na mapendeleo, ifungue sava kila wakati opposition wakitaka. Mwingine anasema Raila alenge ndani ya mazungumzo, maisha sio sava. Mwingine anasema ni Kanyambura, mpe Kaisari ajitegemee. Haya. Mwingine anasema our national debate must be on how to deal with impunity and lack of integrity. Ni Daniel Gashoki akiwa Kajiado. Mwingine anasema hiyo nimeisoma. Kauli yako ya kuhitimisha matangazo haya, kauli yako kwa viongozi na raia tunaposonga mbele.
Mimi kauli yangu ni hii. Kitu ya kwanza viongozi wafahamu, wakichoma nchi wana pahali ya kwenda. Mwananchi, mimi na wengine hatuna pahali ya kwenda. Hiyo ni moja. Mwananchi naye afahamu, hawa watu wanaotuambia tupigane, Ruto na Raila, wanapoambia kila mtu achukue rungu, ile mwingine rungu, tutakapopigana watoto wao hawako. Hawako. Sijaona mtoto wa Raila wala mtoto wa Ruto. Sijaona, hata sijaona mtoto wa Kalonzo ama Martha Karua. Ni watu najua, hakuna mmoja nimeona. Sasa niulize, mbona sisi tuende kuuawa na watoto wao hawako? Mimi nitaenda maandamano. Wacha nikwambie nitaenda maandamano lini. Nitakapoona mtoto wa Ruto ako mbele akirusha mawe, aniambie kuja turushe mawe. Nikiona Ruto ako mbele akirusha, nitaenda kurusha mawe. Nikiona Raila ako mbele yeye mwenyewe na mtoto yake akirusha mawe, nitaenda kurusha mawe.
Naam.
Lakini bila hivyo, haya, si ni kutumiwa, tunatumiwa vibaya.
Na kuna mtu hapa, nadhani mtazamaji mmoja, nadhani nitakualika siku moja utusimulie kisa chako. Ameuliza, muulize mheshimiwa aliporudi yule brigadier alimfanyia nini? Ni Ngoa Onesmus akiwa Kwale. Nadhani nitamwalika mheshimiwa wakati mwingine atusimulie kisa chake, tangu wakati huo alipoandamana, alipopelekwa Torture Chambers kule Nyayo House.
Ndio, ndio.
Atatusimulia kipindi si ndio?
Nitasimua yote. Nitasimua na itakuwa ready kuonyesha alama zote.
Asante, asante sana. Alama zote ambazo.
Ile alama nitatoa ni, lakini kuna moja iko hapa, bibi tu ndiye anaijua. Haki ni mbaya. Na kwa bahati nzuri hata nilipotoka Nyayo Chamber nilizaa watoto.
Naam.
Kwa hivyo sikuumizwa sana.
Asante mheshimiwa.
Asante.
Ndio, tutakualika wakati mwingine utusimulie kisa chako, lakini tunasema asante sana kwa kuja katika studio zetu.
Asante. Thank you so much. Asante, asante.
Kikuu zaidi kilichojitokeza ni amani.
Amani, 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 amani.
Tushirikiane, tutafute suluhu ya kudumu kupitia amani.
Yes, yes.
Asante sana.
Asante.
Asante vile mtazamaji kwa kushiriki katika kufaulisha kipindi hiki. Muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukirejea na Maria Atwoli kwa taarifa za KTN leo Jumatano, na kusihi usiende mbali.